Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Bwana Super Breakfast EastAfricaRadio live kutoka hapa hapa Mikocheni mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania, wilaya ya Kinondoni.
Ndio maana yake. Bana we bana we bana.
Unajua kuna watu wapafahamu hapa eh?
Tuko wilaya ya Kinondoni na unapozungumzia wilaya ya Kinondoni ni kubwa kweli kweli rafiki yangu. Yaani Tegeta na Bunju kule.
Of course ni wilaya ya kwanza kwa ukubwa wa Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam. Ingawaje kidogo kidogo wakati mwingine ambaye anampa changamoto Kigamboni na Ilala. Yaani niliwahi kutembea Kigamboni.
Lakini bado ni wilaya namba 1 kwa ukubwa.
Kwa ukubwa yani tembelea Kigamboni.
Na unajua ukiweza kuishi Kinondoni, wewe utaishi wilaya yoyote hapa nchini.
Yes, of course.
Kwa sababu bwana, Kinondoni ndiko ambako ujanja wote unapatikana hapa.
Mambo si haba.
Na yani hapa Kinondoni bwana, wilaya hii spare ambayo inaagizwa Ujerumani hapo unaweza ukaipata.
Napata vizuri kabisa.
Kuna watu wanafanya biashara za kukatakata magari.
Kaka, Kinondoni unapata bila shaka yoyote, hasa kwenye gari. Nilikupa siku moja moja ya maeneo ambayo unaweza ukapata spare hizo vizuri. Nakumbuka kuna yule nani wetu alikuwa na switch. Kama bwana kaka Lupokela nimetafuta sana spare. Nikamwambia sikiliza, wewe Kinondoni hujamaliza. Ngoja nikupe maeneo ambayo ukienda hii biashara inafanyika vizuri na unaipata vizuri kabisa.
Au unaipata.
Sasa nimekwambia kwamba uende kapigwa
Saa 24.
ikapokonywa. Sijafika, ikapokonywa hii ukubwa Kinondoni. Ikapokonywa na Kigamboni. Kuna moja eneo kule Kigamboni linapiganiwa kutoka upande wa Pwani ili kuja Dar es Salaam. Sawa eh?
Tena.
Ehe, ili kuwa Kigamboni. Hilo eneo kama litapitishwa hivyo, basi jua kabisa msee mwenzangu, hiyo wilaya ya kwanza kuwa tena Kinondoni utasahau. Bwana, tupo kwenye kibiashara zaidi eh? Sawa.
Hapa yani cha kuzingatia ni kwamba wilaya Kinondoni chochote unachokitaka unakipata.
Yes.
Ushakutafuta nini ukakosa Kinondoni?
Cha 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 cha. Ebo.
So unasikiaga anasema bwana hii spare hii paka Ugiriki.
Inapatikana hii.
Kuna mtu anakuita pembeni, njoo.
Wewe njoo Kinondoni. Maji madogo yanaitwa.
Unasema huu mlango unaagizia Uturuki.
Subiri.
Hii milango ipo.
Ipo hii.
Ingia Tandale Tandale pale. Shapita Tandale. Mjomba.
Ipo ya kutosha. Kila kitu kipo kule.
Karibia bidhaa zote zipo.
Tandale Tandale kule kwenye magari rafiki yangu pembeni huko.
Yaani ukishindwa kuishi haya maeneo bana, kuna watu wameanzisha biashara za kuuza vitu ambazo watu wanatumia ndani. Unakuta kitanda,
Sasa kuna jamaa zangu wananifurahisha, wanauza used vile.
kochi. Na nakwambia
Unakuta sinki used.
sink used.
Mpaka sinki.
Mtu anakufuata pembeni.
Sinki used brother.
Bwana unatafuta sink used.
Kwa sababu kuna watu wanatumia wanauza.
Biashara. Aje biashara, aise biashara sana.
Na sisi nako tuna uzungu fulani kwa sababu wenzetu huwa wanatumia mwaka mmoja.
Kuna watu pia huko wanatumia wanauza.
Kuna watu hapa hapa Tanzania.
Kuna watu wanahama, kuna watu wanahama jiji. Kuliko kuhama na vitu anauza huko.
Kweli.
Kwa mjomba, unaamini zile sinki ambazo zinauzwa zile kwenye biashara zile za mtaani kule? Unatumia kidogo.
Kwa mfano mimi wakati zamani, sasa hivi sina hiyo tabia. Zamani nilikuwa nikihama nyumba moja kwenda nyingine, kwa sihami na kitu.
Unauza vipi?
Nilikuwa nauza kila kitu.
Ayo mjomba,
Sasa sijui ilikuwa ni, lakini nilikuwa nauza kila kitu. Yaani nikienda kwenye nyumba na mjomba nauza ili nikienda kule nanunua vingine naanza maisha.
unauza unagawa. Maana unajua kuna mawili hapa. Okay. Okay.
Yaani nilikuwa kila nyumba nayoingia.
Mimi niliwahi kushuhudia mtu ambaye yeye akihama alikuwa vitu vile anagawa bure.
Kuna nyumba mimi nilienda kuishi, alikuwa ananipangisha akawa anashangaa, mbona sasa siku ya kuleta vitu niambie ni lini?
Sijui unaelewa
Nikamwambia hapana, mimi ndo nishafika hapa, vitu nitavipata. Kwanza namuuliza, he, wanauza vitanda wapi hapa mtaani kwako?
eh?
Wanauza sijui nini hapa wapi?
Kwa hiyo unakuwa umeingia kwenye ile biashara hiyo hiyo. Ngoja, yaani nataka ndio sasa.
Yani
Yes, alikuwa na nani lakini kwenye kununua sasa.
nilikuwa nanunua vipya.
Safi.
Huyu ananunua vipi?
Nanunua vipya.
Safi, nataka.
Lakini nahakikisha nimeuza nilivyokuwa navyo. Yaani siwezi kuhama na vitu.
Ila swali kubwa Kizaudi ni kwamba nini kilikufanya uache hiyo tabia?
Kwanza nilikuwa sina vitu vingi. Kwa ndio maana nilikuwa na uwezo wa kuuza kwa sababu nilikuwa sina vitu vingi.
Kilichokufanya uache.
Sasa hivi siwezi kuuza vitu nilivyo kwa sababu ni vingi. Kama kuna mtu una kitanda, una kameza, una ka dressing table fulani, kagodoro.
Wewe sema tu chumba ilikuwa ndio hiyo. Chumba ilikuwa store.
Amna, namuunga mkono. Kuna watu wanaishi kininja. Unajua
Nilikuwa naona ni usumbufu kuanza kutafuta gari kuhamisha vitu.
Kuhamisha vitu yani ile pa.
Wakati nikienda mtana kuenda na kununua, naweza nikanunua vingine.
Hata mimi mara yangu ya kwanza kupanga ilikuwa vivyo hivyo. Enzi hizo wakati naanza kujitafuta.
Nahamisha, nauza tu.
Ilikuwa vivyo hivyo.
mimi nakubali sana, mimi kuna
Ila sio sikuwa nilikuwa nauza.
Ila yani wakati unaanza ile. So yule ambaye nimekuja na vitu
Lakini sasa hayo ni maisha ukiwa bachelor. Ukishakuwa wengi nyumbani unauza vitu vya mkeo.
Inakuwa trouble. Lakini kimsingi unajua Exaudi
Unaweza ukauza begi la mkeo.
hapa da unaweza kuorodhesha vitu ambavyo hautakiwi kuvikosa ndani.
Wewe.
Of course cha kwanza feni.
Mbona ukimbia feni?
Kweli.
Dada ukikosa feni umeisha.
Da wewe.
Da, bora ukose godoro.
Da bora.
Lala chini lakini feni uwe nayo.
Yaani lala chini la feni unayo.
Yaani
Dar es Salaam.
Feni uwe nayo.
usikose feni.
Dar es Salaam bwana ukija da kwanza kama uko mkoani unasikia ukija da tafuta feni brother.
Usikose feni.
Unaweza kusema bwana oh inategemea unapokaa bwana kuna AC.
Unaona
Wewe. Dar es Salaam.
Feni.
Alafu cha pili sasa kiredio fulani.
Muhimu sana.
Ila kwa siku hizi ni smartphone.
We bwana wewe.
Siku hizi smartphone na bando.
Yaani kwa Dar es Salaam kama kwako ile, hata kwako tu hivi.
Umemaliza.
Ukiwa kiredio fulani hivi kidogo.
Ukiwa na smartphone basi uwe na kispika fulani
Kwa utafutaji.
Cha connect.
cha kuunganishia.
Ndio hiyo bado kiredio fulani hivi.
Kuunganishia tu pale basi.
Alafu sasa kuhusu pakulala inategemeana.
Taangalia tu.
Unaangalia. Unaweza ukapiga story na wadau hivi mpaka saa fulani unahamia kijiwe kingine.
Inategemeana, unajua. Inategemeana.
Na ila mbaya zaidi kwa miaka ile kulivyokuwa na zile operations zile za watu wanakaa vijiweni na ambao wanasurura.
Wakija nakuuliza bana wewe mbona kama huna kitu ndani? Uongo. Siku hizi haina haja ya TV sana kwa sababu pale kuna kibanda umiza shilingi 500 unalipia unachiki mpira.
Sawa. Sasa zote hizo tulikuwa tunachagiza kuhusiana na Dar es Salaam, sawa bwana, kuhusiana na Kinondoni na maeneo mengineyo. Tumegusia biashara ambazo zinafanyika mpaka vitu used kabisa, ikiwemo watu wa kuuzia mpaka nani za toilet zile na nini hivyo. Maisha yanaenda. Lakini hivi karibuni kumekuwepo na story mbalimbali na hasa likichochewa zaidi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na biashara saa 24.
Hivi inaanza tarehe 20 na kitu hapo. Kuna 20 na kitu fulani inaanza.
20 na kitu walisema hivyo, na alitaja maeneo ambayo anatakiwa kuanza. Temeke pale ni moja ya sehemu ambayo alitaja, sawa bwana, soko la Temeke.
Temeke.
Sasa wafanyabiashara pale Kariakoo bana, wenyewe wameiomba serikali, wameomba wenye mamlaka kabla kwenda kuanza kwenye saa 24 hizi za biashara kuwekwe mazingira mazuri uwezeshi ambayo yatasaidia zaidi biashara hizo kufanyika saa 24. Moja mazingira ambayo wameomba kuwekwa vizuri ni hapo Kariakoo kati. Sawa bwana, kuwa na miundombinu ambayo itapitisha watu saa 24. Magari yanaweza kupita kwenye barabara kwa maana, lakini pia wale ambao wanapanga biashara chini kutafutiwa utaratibu mwingine mahususi ambao utasaidia watu kutembea, watu kupita na magari yao masaa hayo 24, tofauti na ilivyo sasa. Unaelewa hapo?
Unajua mimi nikisikia habari za saa 24 biashara sometimes sio kwa ubaya, ila kwangu sio jambo jipya.
Kwako
Hivyo unajua kuna maeneo napiga saa 24 yani sio mfumo
Ambao sio mfumo rasmi.
mfumo
rasmi.
Hamna, yani ikitokea jambo huwezi kumuuliza mtu kwani mkoa umefungua saa 8 usiku, yani huwezi
rasmi na au utasikia bwana, kwani vyombo vya usalama havikuwepo?
Unajua hata mabasi yalivyoanza usiku yani haikuwa breaking news kubwa.
Mfano mtaani kwetu pale kuna mzee mmoja kila siku anapigwa na wale sungusungu. Kila tukisikia kelele tunajua ni yeye anapigwa. Kwa sababu gani? Yeye mwenzetu afungi biashara yake, ana biashara ya kujaza upepo magari.
24.
Kwa hiyo anaamua afungi, anasubiria magari yanapita muda wote. Kwa hiyo anatega pale. Wakija sungusungu anamwambia sikiza, ona mashine yako kubwa hii milioni 2 sijui 1.5 utaibiwa, anagoma.
Na wale
Kwa hiyo wanakuwa wanampiga ili afunge. Kwa hiyo anatekeleza saa 24 zake kwenye biashara yake, lakini sungusungu
Lakini huku kipigwa na kipata.
unajua sungusungu tatizo hawajamiliki magari.
hataki afanye.
Mimi nadhani imeshatukuta hapa wakati tunakuja ofisini.
Hataki afanye.
Tumeshapata mapancha huko barabarani.
Usiku kuna siku moja tu
Wale watu ni wa muhimu.
Sana.
tulikwama maeneo fulani na mjomba wangu hapa, ngaona sasa hapa muda unaondoka hapo.
Maeneo muhimu. Sasa ukikutaka funga itakuwaje?
Lakini wenyewe wanachosema sababu wakizungumza nasi, unaweza kutembelea YouTube pia, hii utaipata vizuri kabisa kwa wale msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza na anatamani kuipata hiyo. Ukienda YouTube pale basi utakuta vizuri EastAfricaRadio ukizungumza nasi kuhusiana na hii issue ya saa 24. Moja kitu ambacho nazungumza, anasema bado hawajaona mifumo ikisomana vizuri hasa kwenye biashara saa 24, kuanzia kwenye swala zima la usafiri, sawa bwana, Lakini pia wamezungumzia swala zima la usalama, kwamba kwa mfano pap Kariakoo 24 hours, wakati hivi sasa mzigo bado
Kwa mfano nategemea ni unajua mwendo kasi saa 5 ni mwisho. Nategemea nisikie tangazo lao la kwamba sasa ni masaa 24 ili wawe wamesaidia sawa watu, kwamba mimi naamini usafiri salama ambao utaweza kuanzisha hili swala ni mwendo kasi.
5:30, saa 5:30. Kwa vizuri. Ambao wenyewe ikipiga saa 24 Kariakoo Itaruhusu mtu
Walau mtu atoke Kariakoo afike Magomeni, afike Mbezi, afike Kimara muda wote.
muda wote.
Naweza kumrahisishia mtu kwamba anajua nikipanda mwendo kasi Mbezi hapa na kwenda kudondoka Kariakoo saa 8 usiku. Nachukua bidhaa zangu na dandia mwendo kasi mwingine, maana yake nipo salama.
Chap chap.
Kuliko kuanza kufikiria kwamba nikiwa Kariakoo nitafute boda boda, hapana. Kama maana yake mwendo kasi ukiwa masaa 24 ndio njia ya kwanza ya kufanya saa 24 za biashara da zikaanza kuonekana zinawezekana.
Na yenyewe inarahisisha.
Ila mwendo kasi bungeni kwenyewe ametolea maoni mambo yani.
Lakini pia lakini pia sawa, umetule maoni sasa tunazungumzia 24.
Kwa sababu tushaingia huku maana yake lazima wafanye hiyo.
Sasa tushazungumzia Yaani sawa kule bwana kuna kasoro hii, kuna kasoro ile, lakini tunaingia kwenye 24. Hizi huduma za usafirishaji zinapatikana vipi kwenye haya masaa 24? Mjomba akianzia hapo kwenye mwendo kasi ukipiga hivi watakuja kupokea labda LATRA. Sawa bwana, LATRA bana. Sasa rafiki zangu wa Tegeta na Bunju bwana, umeona vizuri eh?
Japokuwa wale waga hawazuiwi, wenyewe tu ndo wanapumzika.
Kwa na ruti za namna hii. Of course yes hawazuii. Ila ni wenyewe, lakini tuongee ukweli mjomba.
Wenyewe tu ndo waga wanafika sehemu wanapumzika.
Yaani mimi wa Boko na Bunju saa 9 usiku au saa 7 usiku, saa 8 kuna gari ya kunipeleka Kariakoo.
Inabidi iwepo saa 24.
Au mimi ndo nachomoka pale Kariakoo pap muda fulani.
Wananchi wenye maduka yao na biashara zao Kariakoo, utayari wao sasa wa kufungua biashara yake saa 7 usiku.
Ndio iko sasa ambacho nilikuwa nakwambia hapa, wameiomba serikali. Ukitembelea YouTube utaipata vizuri na utaitazama pale mtazamaji. Akwambia mimi na milioni zangu. Sawa bwana, nishapiga mzigo kuanzia asubuhi mpaka labda saa 5 labda usiku. Na mamilioni yangu pale. Niendelee kukaa nayo ndani kutimiza 24.
Kuna usalama wa kutosha wa kumfanya yule pesa pesa anayefungaga saa 11 kuogopa wezi afungue saa 7 ahudumie watu.
Awe.
Kweli.
Awe.
Kwa sababu pesa pesa wale ikifika saa 12 tu
Maswali
Wapo.
kwake yeye ni usiku wa manane,
hapo. Kitambo
Kumbuka sio.
anafunga na kimbia na hela zake.
sana, kitambo sana. Kwanza kuna hela fulani hivi.
Kwa sababu ili uwe Kariakoo mambo yanakwenda, lazima kuwe kuna hizo sehemu za kutoa pesa, kuweka pesa, mzunguko.
Mzunguko ile uendelee kuwepo.
Ili nisitoke na pesa Kariakoo saa 7 usiku nikaenda nayo Mbezi, niweke kwenye simu niondoke.
Kweli. Upo sahihi. Ai, ndio swala la msingi hilo.
Wana uwezo.
Sasa hiyo kwenye msongamano wa watu kama hivyo, watu wanaondoka mapema. Huku kwingine ndo balaa kabisa.
Tunajua kuwezi kuwa na msongamano ule ambao tunauona mchana, lakini lazima hizo huduma.
Of course yes. Hata wao wenyewe wakati nazungumza nao umesikia wakisema kwamba mchana ndio inaonekana vile.
Nikipaki gari yangu Kariakoo saa 7 usiku nikaingia kuchakata bidhaa zangu, nikirudi nitakuta vioo vyake.
Vipo.
Kweli. Ila
Ingawaje wanasema kwamba kitu kingine ambacho kitu kingine sasa kwenye ulinzi hapo wameligusia hilo swala, na moja kitu ambacho wanasema waliahidiwa kamera zitafungwa, na uzuri kwamba mwenyekiti wao alikuwepo kwenye kamati.
Hapa tunazungumzia ulinzi sasa.
Sawa bwana, Hazijafungwa, ndicho hicho wanachosema wao, wanapata mashaka kuona kwamba ipo hivi karibuni kuanza hizo biashara saa 24.
Zimeshaanza kufungwa.
Kwa wanatamani kuona hizo kamera ambazo walizungumza kwanza zinafungwa, alafu maisha mengine ndio yaendelee.
hivi samani. Hivi usiku watu wanakula?
Wewe nenda Biafra pale.
Ukiona kwenye biashara, si upo kwenye biashara.
Unakula?
Siku ya kwanza ya siku ya kitapikwa.
Sikia huyo.
Wewe unasema chakula gani? Chakula kwenye kula nini?
Yaani sikiliza.
Wali maharage au?
Mchana watu wanakula. Kwani kuna chakula gani?
Mchana watu wanakula, usiku pia wanakula kama mpo kwenye biashara.
Kuna kula vitu vingi, kula rushwa.
Sema kuna sehemu ukishuka, kuna sehemu ukishuka usiku unakula.
Nimesema hivi. Maka hii si biashara ya saa 24.
Kuna sehemu ukishuka usiku unakula.
Ni kweli, ni kweli. Sasa mimi nauliza usiku watu, maana mimi unajua mimi waga naenda kanisani mikesha. Nadhani hapa pia mnaenda.
Ndio.
Ninachoshuhudia mkesha ukienda saa 4 labda unatoka saa 12 asubuhi, watu wa awali. Labda makanisa mengine labda wanapiga kahawa nini nini. Sasa ndio maana siku hatusikii njaa, hatusikii njaa.
Watu wanakula. Watu wanakula.
Watu wanakula.
Usiku hausikii njaa kwa sababu unakuwa umelala, lakini kama upo kwenye mihangaiko.
Mimi unajua mimi nimeuliza pia hilo kwa kuangalia nafasi ya mama lishe.
Ushawahi kusafiri na mabasi ya usiku?
Uze usiku.
Ikafika saa 7 usiku sehemu kashuka kabisa kwa ajili ya kwenda kula.
Kuna watu wanapiga menyu.
Na mnashuka unashangaa kuna mtu kapata ubwabwa wake sahani anapata.
Yaani unajua issue kubwa mimi nilikuwa naangalia nafasi ya mamalishe pia.
Okay. Oh.
Mamalishe mimi ndo nilikuwa naangalia.
Yaani nafasi ya mamalishe ipo, lakini nategemea tu sehemu gani.
Sehemu gani na wingi wa watu?
Ila
Umeelewa, na wingi wa watu. So unaweza ukamweka Biafra kwa mfano, labda nimesema kumbe mwisho wa siku hakuna watu pale. Takae na sufuria zake.
mimi nilichokuwa najiuliza ni kupiga kitu cha mzee Hashim Rungwe saa 7 usiku. Kitu cha ubwabwa.
Sasa
Kwa sababu usiku ni vitu, yani ndio nilikuwa naangalia nafasi ya mamalishe mchana.
kama wakiboresha vizuri, watu wakula vizuri, kama wakiboresha vizuri, haya mambo yote yakaungana, mzigo unaondoka.
Sawa. Haya jamani, ilikuwa kibiashara zaidi hapo na John Lupokela ambaye kimsingi ame.